Hello good people. Kuna mtu mmoja amewahi kusema kwamba chochote unachokifanya kwa ajili yako ukiondoka unaondoka nacho, lakini chochote unachokifanya kwa ajili ya watu wengine ukiondoka kinabaki, and that is what we call a legacy. Mimi naitwa Rodrick Nabe, mwanzilishi wa Road to Success Initiative. Ni corporate trainer, lakini pia nafanya mafunzo kwa wajasiriamali, wanawake, vijana. So siku ya leo I want to talk about legacy. Leaving a legacy in this world. Utakumbukwa kwa lipi? And that is why nimeanza na huo msemo kwamba whatever you do for yourself, ukiondoka hapa duniani unaondoka nacho. People will not remember you. Watu hawatokukumbuka. Kwa hiyo lazima ujiulize kwamba kitu gani ambacho naweza nikafanya na hata nikiondoka sehemu, sio kuondoka duniani peke yake, nikiondoka kwenye eneo hii, kwenye ofisi hii, nini ambacho kitawafanya watu wanikumbuke? What mark ambayo naiacha, yani alama gani naiacha kwenye mioyo ya watu, kwenye eneo hilo ambao nimefanya kazi. Sasa kuna vitu vitatu ambavyo nataka nikueleze kwamba ukivifanya hivi vitu, you will not only leave a mark, hautoacha alama tu kwa watu ambao umefanya nao kazi, lakini utaacha alama hata ukiondoka duniani. Watu watakukumbuka kama tunavyomkumbuka Nelson Mandela, kama tunavyomkumbuka Ruge Mutahaba, kama tunavyomkumbuka Mwalimu Nyerere, na wewe utakuwa kwenye list ya watu ambao wameacha alama hapa duniani. Kitu cha kwanza is personal growth. Hakikisha kwamba uwezo wako unaunoa. Hakikisha kwamba ukuaji wako, you're committed to your growth. Kwa sababu gani? Wewe ukiwa bora, hata vitu vyote unavyovifanya vitakuwa bora. Kama wewe ni mwalimu na ukawa bora, basi hata ualimu wako utakuwa bora. Kama wewe ni mkulima na ukawa bora, ukuaji wako ukaongezeka, hata mazao na kila kitu unachokifanya kitakuwa bora. If you are a doctor, kama wewe ni daktari na ukajikuza, when you talk about personal growth, uwezo wako wa kuchanganua mambo, kuna milango saba, kuna kitabu changu cha milango saba kufikia ukuu wako. You need to go and read about that. Hicho kinaelezea mambo saba ambayo unatakiwa uyafanye ili uweze kuwa mtu bora, mtu mwenye thamani. Kwa hiyo eneo la kwanza, work on yourself, personal growth. Kama unataka kuacha alama, you have to be a personal value. Lazima uwe mtu wa thamani. Ndo hapo utaweza kuacha alama kwenye watu, kwenye society au hata kwenye dunia. Kwa hiyo hilo ndo eneo la kwanza. Lakini eneo la pili, social contribution. Kuna mtu mmoja amewahi kusema kwamba kama umekaa sehemu au upo sehemu fulani na watu waliokuzunguka hawajabadilika kuwa bora, maana yake hata wewe hujaongeza thamani yoyote kwenye hiyo jamii. If the people around you do not get better, maana yake wewe hakuna kitu ambacho umekichangia katika hao watu maisha yao kubadilika na kuwa bora. Social contribution. Lazima ujiulize kwamba kitu gani ambacho unakifanya ili uweze kuboresha maisha ya watu waliokuzunguka. Namaanisha watu ambao ni zaidi ya familia yako, watu ambao ni zaidi ya mpenzi wako, mke wako au mme wako au watoto wako. Social contribution, a cycle ambayo ni zaidi ya familia yako. Chochote ambacho unakifanya kwa ajili yako, ukiondoka unaondoka nacho, lakini chochote unachokifanya kwa ajili ya watu wengine kinabaki kama alama. So what is your social contribution? Kuna programu gani ambayo unaifanya inayogusa zaidi ya familia yako, zaidi ya marafiki zako, zaidi ya jamii iliyokuzunguka pale nyumbani? What is your social contribution? Ukiweza kufanya project yoyote au kitu chochote ambacho kinagusa zaidi ya familia yako, that is your social contribution. Na eneo la tatu, your spiritual contribution. Sisi kama binadamu ni viumbe vya kiroho, we are spiritual beings. Kwa hiyo huu ni mwili wa Rodrick, lakini Rodrick mwenyewe ni kiumbe Cha kiroho. I'm a spiritual being, so you need to make sure that you grow spiritually, you connect to your spiritual power. Sijui wewe unaamini nini, siongelei kuhusu dini, lakini naongelea upande wa kiroho. Make sure unakuwa kwenye upande huu. Ukigusa hizo pembe tatu, personal, social and spiritual, I promise you unaweza kuacha alama kubwa sana kwenye dunia hii, and when you leave this world tutakumbuka jina lako na tutakuenzi milele na milele kwa sababu ulichora tattoo kwenye uso wa dunia hii. Kama unapenda kujifunza zaidi, naomba usubscribe kwenye channel ya Roadtosuccesstz, utaweza kupata mafunzo mengi sana, lakini pia unaweza ukajoin magrupu yetu ya WhatsApp, unaweza ukajoin mentorship program ya mwaka mzima na ukawa mentored na watu ambao wamebobea kwenye maeneo tofauti tofauti. Subscribe, link ipo kwenye description, lakini as always kumbuka kwamba mafanikio ni mchakato. Success is a process. Be blessed.